Majina mimi naitwa Hamadi Bakari Bendera, ni mwenyekiti wa chama cha bodaboda na bajaji Moshi Manispaa. Mbali na kuwa mwenyekiti, mimi ni dereva pia wa bajaji na ninafanya kazi barabara moja na ndugu yangu ambaye sasa ni marehemu Bwana Saidi. Ni madereva wa barabara ya Soweto wote kwa pamoja. Tukio hili limetokea juzi na alikuwa kazini kwake, kwa maana anafanya shughuli zake mpaka mida ya saa 6. Tumekula naye pale kituoni kwenye kituo chetu cha bajaji, lakini ilipofika saa 7 ana rafiki yake ambaye na yeye pia yuko KCMC kwa sasa. Rafiki yake kwao ni Machame. Wakakubaliana yeye na mwenzio waende Machame kumsalimia mama yake na rafiki yake huyo, lakini wakamtafuta kijana ambaye na yeye ni rafiki yao ana pikipiki, wakamwachia bajaji endelee na kazi, wao wakachukua pikipiki kwa ajili ya kwenda Machame. Kwao waliondoka muda wa saa 7 kama na nusu hivi kuelekea Machame, kwa maana ya kuiangalia familia ya rafiki yake. Sasa wakati wanakwenda Machame, marehemu yeye ndo alikuwa anaendesha pikipiki, lakini mwenzio alikuwa amepanda nyuma, hali ya kuwa amevaa rasketi. Sasa wamekuja kufika Kibosho Road, kuna vijana ambao wao wanajinasi na mapolisi, kwa maana ya kwamba ukipita huna taratibu zozote za mirungi, ukiwa na rasketi mgongoni na pikipiki, wanaamini wewe ni supplier wa mirungi. Kwa walivyomuona yule kijana ana rasketi na wako wawili, wakajua wamebeba mrungi. Kwa kilichotokea, wale bodaboda wa pale ambao wao wanajiita ni maaskari waliwafukuza, na walipowakaribia walienda wakawagonga. Kwa walipowagonga wale mabwana walipoanguka chini, marehemu alipata shida kwenye kichwa kiasi fulani, alipiga kichwa chini na mwenzake alianguka. Lakini baada ya pale waliwasachi, wakachukua simu, wakachukua na pesa, wakamvua na koti, wakaenda nalo baada ya kukosa mirungi. Kwa baada ya pale bodaboda wanaopaki kituo cha magereza walipata taarifa kufika pale ni mtu anayemfahamu, wakatoa ushirikiano kwanza wa kumchukua kumpeleka hospitali. Saidi akawa ameshafariki, lakini huyu mwingine St. Jose ilishindikana, ikabidi apelekwe Mawenzi. Lakini baada ya kufika Mawenzi hali yake pia ilibadilika, akapelekwa KCMC na jana ameingizwa theater saa 9 kama kasoro, inaenda saa 10 kasoro, ametoka theater muda kama wa saa 1:30 inaenda saa 2. Lakini kwa bahati nzuri, kwa taarifa tulizonazo, kwa sababu tuna dereva ambaye tulimkabidhi hakikishe anasimamia utaratibu ule, kwa taarifa tulizonazo ametoka theater salama, yuko odini kwa sasa anaendelea na matibabu. Lakini baada ya jambo hili kutokea, sisi tulifanya utaratibu wa kuwasiliana na diwani ambaye amekuwa karibu sana na vijana, kwa kuwa na yeye ni mmoja kati ya wadau, ametoa ajira kubwa sana kwa wadau, kwa maana ya bodaboda na bajaji. Ametusaidia sana kuwawezesha vijana hao. Tuliwasiliana naye, baada ya kuwasiliana naye ametupa ushirikiano mkubwa sana. Toka jana tuko naye baada ya tukio lile, lakini pia ametusaidia usafiri wa kumchukua ndugu yetu kutoka St. Jose kumleta nyumbani hapa, na baadhi ya misaada mikubwa tu ameitoa. Mimi kwanza nimshukuru kwa hilo, na niseme tu kiukweli, tutazungumza mambo mengi, lakini ndugu yangu Juma Raibu, diwani wa kata ya Bomambuzi, amekuwa ni diwani ambaye anatumikia wananchi tofauti na mamlaka yake, kwa maana ya kata peke yake. Leo tuko magereza, ameshirikiana na sisi kuja magereza hapa. Ni diwani wa kata ya Bomambuzi, lakini amekuwa akijitoa kuwahudumia vijana. Ajali ni kijana wa wapi, midhali yuko kwenye kata, midhali yuko manispaa, yeye amekuwa akijitoa kutusaidia kwa hali na mali. Tutasema mengi, lakini kiukweli mimi niseme nampongeza sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumtia moyo na kumuongezea uwezo ili aweze kutusaidia katika majanga yanayotukuta hapa. La mwisho niombe jeshi la polisi. Kuna vijana pale Kibosho Road na wanafahamika kwamba wao kazi yao ni kukimbiza mtu yoyote anayepita na rasketi anayeonekana kwenda barabara hii kubwa kama anaelekea Boma. Sasa huu utaratibu sio mzuri. Polisi wana utaratibu wa kumkamata mtu, wale hawana mafunzo ya aina yoyote. Leo wamesababisha hii hali, na jana tulipata taarifa kwamba yuko Kilimanjaro Health pale. Kufika pale tulifuatilia sisi, walienda vijana pale zaidi ya 20, niseme karibia 50 walifika pale. Nikaonana na daktari wa pale, lakini baada ya kumweleza mazingira halisi ya kilichosababisha tufike pale, yule daktari alisema ni kweli tulipokea mgonjwa huyo jana, kijana Aliumia na alieleza kwamba alisababishiwa ajali na aliyemsababishia ajali alikimbia, kwa maana ya kwamba alipofika pale alipata matibabu na hakuwa na majeraha ya kusababisha kulazwa, hivyo aliondoka. Na kwa bahati nzuri alifika askari pale na yeye akajiridhisha kuangalia kule odini kwamba huyu mtu yupo ama hayupo. Tukakuta hayupo, lakini madaktari wale walisema watatupa ushirikiano pindi ambapo yule mgonjwa ama aliyesababisha kifo cha ndugu yetu Saidi kwamba angeweza kurudi kufanyiwa dressing, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa zozote. Hivyo tuko kwenye msiba sasa hivi, tunauandaa mwili wa marehemu na tayari Saidi familia yake haitamzika hapa, wanakwenda kuzika Lushoto, nadhani ni Bumbuli kama sijakosea, wanakwenda kule. Kwa mimi kwanza ni wasii vijana wenzangu, madereva wa bodaboda na bajaji, hili limetokea. Mimi ninaamini serikali itachukua hatua, sababu wana tension kubwa ya kulipiza, lakini tumejitahidi sana na mheshimiwa nadhani amejaribu kuwatuliza sana kuhusiana na hilo. Mimi ninaamini kila kitu kitaenda sawa.
Kwa majina naitwa Jamal Hussein, ni kiongozi wa kituo cha bajaji Soweto. Mimi namfahamu marehemu kwa sababu nimefanya naye kazi, ni kijana wangu, niko naye, na hata siku ya tukio linaloenda kutokea ametoka kuniaga Maimore na kuniambia nimwangalizie bajaji yake, sababu dereva alomwachia alikuwa yuko barabarani. Baada ya muda mfupi nilipigiwa simu na vijana wa magereza kwamba kuna kijana wetu amepata ajali Kibosho Road. Sikuzichukulia zile taarifa kwa mzaha, nikazifuatilia na kweli kukuta kijana mwenzetu amepata ajali. Tulishughulika na kuchukua mwili tukaupeleka mpaka kituo cha polisi kuchukua P3, kufika Mawenzi. Mawenzi walituambia huyu tumuishi St. Joseph, ila huyu mwingine abaki pale. Tukamwacha mmoja pale, tukaondoka na mwingine mpaka St. Joseph. Kufika St. Joseph alipokelewa, lakini huduma ya pale St. Joseph ilikuwa hafifu kwa wakati ule. Maana ilikuwa ni jioni, madaktari kila mtu anapishana pishana. Marehemu alitutoka akiwa kwenye kiti, amekaa kwenye kiti nje ya hospitali pale pale. Kuna vijana ambao wako hapo Kibosho Road, tunawaitaga watekaji. Twende tukawakamata hao vijana wanaoweza kukamata watu, na ni tabia yao. Wanapita Maimore na mirungi, wanakwenda magereza pale, wanapita na mamirungi yao, wanaenda Kibosho Road kwenda kufanya biashara ya mirungi, na mtu akipita wanamteka, iwe ni mtu ampita na kiproof case amebeba, ni kinini amebeba, wanajua ni mirungi, wanakwenda kumblock na wameshamsababishia mtu mwingine ajali. Na pale tabia yao ni kuua watu. Huyu ni mtu wa tatu wanamuua pale. Kama jeshi la polisi lipo latusikiliza, Afande Salumu Hamduni, tunaomba utusaidie hili, kwa sababu vijana wa Kibosho Road wanatufanyia vitu vingi. Wametupiga pigo kubwa, wamefanya vitu na kila siku wapo wanafanya kazi hizo. Kama kuna ushirikiano wanaohitaji jeshi la polisi, waje tutashirikiana nao tuweze kuwakamata hawa vijana wanaoteka watu na mirungi, wanaofanya biashara ya mirungi Kibosho Road.
Na mmeshawahi kutoa taarifa kwa polisi kabla hili tukio, baada ya hizo ajali nyingine kutokea?
Tulishawahi kutoa taarifa na taarifa zetu zinaona alikuwa ni RPC ya Hamisi Isa kabla hajaje huyo Hamduni.
Ndio.
Hamduni lakini hatukumpelekea taarifa kwa sababu hakuna tukio kuanzia Hamduni amekuja, hamna tukio la design hilo lililotokea pale Kibosho Road. Na sisi tukajua kwa sababu tabia yao ni kuua na kukimbia kwenda kujificha.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ndio diwani wa kata Mombozi manispaa ya Moshi. Ni kweli kabisa leo hii tumehudhuria katika msiba wa kijana mwenzetu ambao umetokea siku ya jana kwa ajali ya pikipiki, ambayo kwa ufupi kabisa ajali hii inaonekana imesababishwa na watu ambao wanajulikana. Na mimi kwa kuwa ni diwani wa manispaa ya Moshi, ninaendelea kuishauri serikali, ninaendelea kulitaka jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro lihakikishe linashirikiana na vijana hawa, linashirikiana na wananchi hawa kuwakamata wale wote ambao wana tabia za kuteka watu barabarani, kama ambavyo mmesikia historia. Tumeona wako watu wanapaki Boshorodi hapo, wako watu wanapaki kule mtaa wa kwenda Bogini, mtu akipita na rasketi, mtu akipita na begi, wanafikiri kwamba ni mirungi, wanafikiri kwamba ni fedha, wanapelekea kuwakimbiza watu na kuwakamata na kuchukua fedha na kuchukua vitu hivyo. Niwaombe jeshi la polisi popote walipo wahakikishe wanashirikiana na vijana hawa ili kutokomeza uhalifu huo. Tunajua ziko taratibu za msingi za jinsi gani ya kuweza kukamata, procedure on how to arrest zipo wazi kwa mujibu wa sheria. Hauwezekani mtu ametenda kosa umkimbize mpaka ifikie mahali kumpatia umauti. Niwaombe jeshi la polisi, niwaombe vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro vishirikiane na wananchi wote Ambao wamejieleza kwa kinaga ubaga, hususani vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji, wale ambao wamekuwa ni miongoni mwa wahanga wa matatizo hayo. Hatuwezekani sisi viongozi tuendelee kufumbia macho jambo hili. Historia ya kijana ilikuwa ni nzuri sana, amekimbizwa, ameanguka, wamempora na fedha na vitu vingine. Jeshi la polisi liingie kazini. Sisi viongozi na wananchi kwa ujumla tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha jinsi gani ya kuweza kutoa ushahidi na kuweza kupambana na shida za wanyonge. Mheshimiwa Rais Magufuli kila siku amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana, wakina mama na walemavu wanapata 10%. Na ukiangalia vijana hawa 10% zile ndizo ambazo zinarudi kununua bajaji, kununua bodaboda, lakini wako baadhi ya watu ambao wanapaki, watu ambao wanafahamika, wanaendelea kuwakimbiza watu kwa maslahi yao. Tutawakamata usiku na mchana tukishirikiana na jeshi la polisi. Tunayo imani kubwa sana na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro. Tunaamini taarifa hii ikiwafikia, tutakuwa bega kwa bega na wao kuhakikisha kwamba tunawapata ili iwe fundisho kwa vijana wengine ambao wanaendelea kufanya makosa hayo. Kwa hiyo vijana kama mlivyowaona walikuwa wanataka kwenda kuchoma au wengine kuwachoma, wengine walifikia mahali kwenda kununua petroli wakachoma hivyo vijio vyao ambavyo ndio wamesababisha nani kuwakimbiza mwenzao mpaka akafariki. Kwa hiyo mimi kama diwani nimewaambia msiwachome, acheni, sheria itachukua mkondo wake. Haiwezekani mtu hamna sehemu inasema mtu akiuawa naye auliwe, hakuna sehemu hiyo. Kwa hiyo vijana wenzangu nimewatuliza, acheni, msiende kufanya fujo, msiende kupigana, subirini taratibu za msingi zitafanyika ili haki itendeke kwa mujibu wa sheria.